بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tukiwa tuko ukingoni wa mihadhara yetu na daura yetu hii leo siku ya tarehe 5 ya mwezi wa Shaaban mwaka 1446 siku ya Jumanne, baada ya kuwa tumekamilisha risala inayoelezea ahkam za siyam, insha Allah wakati huu tutasoma risala al-adabu al-ashara, adabu 10. Adabu ni nyingi, lakini zimetajwa hizi 10 kwa kuwa ndiyo zimezoeleka kwa watu wengi na zinatumika sana. Kadhalika dalili nyingi za kisheria zimekuja kuzitaja adabu hizi 10 ambazo zimekusanywa na Sheikh Al-Usaimi hafidhahullah ta'ala. Kwa baada ya kuanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, ni kawaida wanawachuoni kuanzia na albasmala. Albasmala wanasema kwanza ni kufuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipoandika barua kupeleka kwa kuandikia watu mbalimbali, akianza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Hata kitabu cha Allah pia kimeanza hivyo, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kisha akasema, na inatajwa masala ya Bismillahir Rahmanir Rahim kwamba ndani yake kuna jina la Allah ambaye ni Allah Ar-Rahman jina lake, Ar-Rahim jina lake. Kadhalika kuna sifa, sababu kila jina la Allah limefungamana, limebeba sifa. Na Ar-Rahman na Ar-Rahim sio wanachuoni wanakosoa tafsiri ya kusema kwamba mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Neema za Allah wanasema kwanza jina lenyewe ni Ar-Rahman na Ar-Rahim. Ar-Rahman manake mwingi wa rehma, manake dhu rahmatin wasi'a, kwa maana mwingi wa rehma atampatia Muislamu, asiyekuwa Muislamu, mwenye kuasi, mwenye kutii. Ndo neno hili lilivyo. Ni sigha mubalagha, lakini inafidisha hivyo. Na Ar-Rahim ni rehma kwa watu maalum. Ndio maana kwenye Qur'ani Allah sema wakana bil mu'minina rahima, kwa waumini ndio mwenye huruma. Kwa hiyo Ar-Rahim ni rehma lakini kwa waumini, na Ar-Rahman ni rehma pia lakini imeenea neema yake, mwenye kuasi, mwenye kutii. Kwa hiyo yale mnaoyaona wanayo wasoko Waislamu, watu waovu, kwa ajili ya jina la Allah Ar-Rahmani anawapatia wengi katika hao. Kadhalika kwa hiyo Ar-Rahim na Ar-Rahman liko hivyo. Kwa hiyo nafasi hiyo mwingi wa rehma, mwenye kurehemu ni sawa, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Akiwa anakosoa kusema mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa neema ndogo ndogo, kwa sababu rehma sio neema, jina lenyewe si tofauti. Ar-Rahma sio neema. Kadhalika kusema kuna neema ndogo ndogo hazijulikani ni zipi, neema ndogo ndogo ni zipi na kubwa kubwa, neema ndogo ndogo ni zipi? Kama ipi? Nyinyi mwazijua neema ndogo ndogo kama zipi? Naam, Almuhimu wanasema hivyo kwamba tafsiri kama imeletwa iko nje ya mweko wa misingi ya Ahli Sunna ilivyo. Kwa hiyo wale baadhi ya wanawachuoni Allah warehemu, inawezekana wameandika hivyo kwa jitihadi zao, itabainishwa lile ambalo limeandikwa, lakini si kwamba maana yake ukisema hivi basi umemfanya mtu kwamba kama mjinga na mpumbavu, sio maana yake hiyo. Kadhalika inatajwa hivyo kwamba ilivyokaa Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Umeanzia jina la Allah kwa kitu unachotaka kukifanya. Kwa hiyo kama unakula, manake ninaanza kula, ndio takdiri yake. Kama kitu chochote unachofanya utakadiria hicho kitu. Hapa kitajwa lakini kitendo, lakini hicho kitendo kinakuwa ni mutaallaq bi madha, jari na majrur ndio inataallaq na hicho kitendo. Hii bismi, kwa jina la Allah, kwa ninakula kwa jina la Allah, ilikuwa hivyo. Ninavaa kwa jina la Allah, ninavua nguo kwa jina la Allah, ilikuwa kitangulia kitendo. Kwa hiyo itakuwa sasa hii ba alba harufi jari na hii ismu ambayo ni jari na majrur imetaallaq na kitendo ambacho ni mahdhufu, kimefutwa, kwa sababu taalluq inakuwa katika kitendo. Ilikuwa useme hivyo, ninaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na wanachuoni wanasema hawakukiweka mwanzo, kimewekwa mwisho kwa sababu ya kutabarruk na jina la Allah. Itakuwa kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu ninaanza kusoma. Kwa hiyo hii takdiri kitendo kiko mwishoni kwa sababu ya kutafuta baraka kwa kuanzia kwa jina la nani? La Allah Taala. Wanataja hivyo basi kwa faida tu, lakini si kwamba kama hukujua hivyo utakuja fahamu hii bismillahir rahmanir rahim. I'lam, fahamu, jua, hadani Allahu wa iyyaka, aniongoze mimi Allah pamoja na wewe. Hadani Allahu wa iyyaka, aniongoze mimi Allah pamoja na wewe, li ahsanil akhlaqi, kwenye tabia njema, kwenye tabia nzuri. Kwa maana kama kusema Allah atuongoze kwenye tabia njema, ameanza kuomba dua, kwa sababu katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba pia hiyo, ihdini li ahsanil akhlaqi la yahdini li ahsaniha illa anta, akiomba hivyo, niongoze kwenye tabia njema, hakuna anayeongoza kwenye tabia njema isipokuwa wewe. Wasrif anni sayyi'aha, na niepushie mimi tabia mbaya. La yasrif anni sayyi'aha illa anta, hakuna wa kuniepusha katika tabia mbaya isipokuwa wewe. Kwa hiyo hizi dua tuombe sisi wenyewe, tuombe vizazi vyetu pia. Allah aweke baraka, watu waelewe, vijana wawe na tabia nzuri za kuigwa, asiwe mtu anapigiwa mfano katika tabia mbaya, kijana wako au wewe mwenyewe. Kuna watu wengine washakuwa watu wazima, lakini bado kuna mambo katika ujana wanazeeka nayo. Yote kumuomba Allah taufiki. Mtu akifika miaka 50 na kuna tabia hajaacha, si rahisi kuachana nazo, lakini muombe Allah taufiki na kaa na watu wema, sababu marafiki ndio wanaoharibu. Kwa hiyo hii ni dua. Anna min a'zami al-adabi asharatan, hakika miongoni mwa adabu zilizokubwa kabisa ni 10. Miongoni mwa adabu kubwa ni 10, ni mambo 10. Miongoni mwa adabu kubwa ni mambo 10. Al-awwalu, jambo la kwanza, nimesema, amesema kubwa kwa sababu zinapatikana sana na dalili nyingi za kisheria zimeelezea hiyo. Na adab jamu ya adab, adabu ni jamu, lakini adab ndio mufradi yake. Adab, adab. Na adabu kama tukisema tabia, desturi nzuri, inaweza ikapatikana kisheria ya dini au katika ada za watu.
Watu wana ada zao, ni mambo kwamba ukifanya hivi umefanya heshima. Ukimwona mtu mzima amepita mzigo ukampokea, mfano watu wanazingatia ukimwacha hivyo hivyo kwamba umevunja heshima, sababu ada inawezekana adabu ikapatikana kwenye kisheria au urfia, ada za watu wanazo ada watu katika miji yao ukienda. Mafahamiana sio? Na kwamba wewe ukifika kwa watu, mtu akija tayari ushakaa barazani na miguu ushanyoosha, ushakaa kwenye mkeka, watu watakuwa umevunja adabu kwa watu wa mji huo walivyo, kwamba mtu subiri uambiwe. Pamoja na Uislamu, mtu akikukaribisha nyumbani kwake ndani, inabidi usubiri pakukaa akwambie yeye kwamba kaa pale ndio unaotakiwa, na usikae kwenye kiti cha mwenye nyumba. Uislamu mahali anapokaa mwenyewe bwana mkubwa usikae. Uislamu unasema hivyo. Kwa hiyo inaweza kupatikana katika sheria, kisheria au katika desturi za watu. Na yule atakayekuwa nazo anaitwa muaddaban, mwenye adabu. Umeelewana? Mtu mwenye heshima na adabu nzuri, au dhu adabin, mwenye adabu. Watu wanasema yule mtu fulani mashallah ni mtu mmoja mstaarabu sana, ana adabu sana. Tayib. Kwa hiyo inaweza adabu kapatikana kisheria, usije ukamdai mtu nipe aya, nipe hadithi. Pia kuna watu wa miji wana adabu zao. Haya mambo ya kufungamana ya posa zao zinavyokuwa, watu wametofautiana katika miji. Na ukienda soma kwanza zile adabu za watu, unasema mbona hakuna aya hapo, mbona hapo kuna hadithi? Kuna adabu zipo wanazo. Labda iwe sasa wameleta mambo yamepingana na kisheria, lakini zipo adabu katika miji watu wanakuwa nazo, na sheria ipingani na hilo. Al-awwal, ya kwanza hii ambayo sheria Uislamu ahadithi zimekuja, idha laqita musliman, utapokutana na Muislamu, fasallim alayhi, msalimie. Uislamu umeamrisha hivyo kisheria. Hii ni adabu tumeipata ndani ya nini? Sheria. Qailan, hali ya kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jumla ngapi hizo? Tatu. Wa in sallama alayka, na akikusalimia wewe, faqul, mjibu, muitikie, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo masala katika adabu za kisheria tumezipata kwamba ni masala ya salamu. Hapo kuna mambo matatu. Kwanza, utakapokutana na Muislamu, utakapokutana naye Muislamu, kukutana ni kama vile huyu ametoka huku na mwingine ametoka huku, au utakapomkuta, kwa sababu unaweza ukaja kwenye nyumba ukamkuta yule aliyekuja akamkuta mwenzie, ndio tumsalimia. Mkikutana njiani, yeyote ataanza salamu, ima anatoka huko au huku, yani jishurutishwa aanze upande wa kulia au upande wa kushoto. Yeyote atakayemwanzia mwenzie ndio mwenye kheri zaidi. Lakini utapoenda mahali, yule anayekuja ndo anayeanza salamu kumsalimia aliyemkuta mahali, na aliyepanda kipando anamsalimia anayetembea kwa miguu au aliyekaa. Na watu wengi ndio wanaowasalimia wachache. Kama kuna watu wengi na upande mwingine kuna watu wachache, hawa wengi ndio wataanza kuwasalimia watu wachache. Ndio ilivyo Uislamu, umeelekeza hivyo. Sasa mtu amekwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wewe muitikie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukiishia njiani umekosea. Mtu akikwambia mpaka wa barakatuh, wewe ukasema wa alaikumus salam, umpata makosa. Na ukimwambia wa alaikumus salam wa rahmatullah, umekosea. Kwa sababu wanawachuoni wanasema aya iliyokuja katika Qur'ani kuhusu mambo ya salamu, wakiitolea maelezo hawaielezi kama hivyo mtu atavo, kama nilivyotangulia kusema kwamba mtu atakuwa amefanya makosa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wa idha huyitum bitahiyatin Na mnapopewa salamu, mnaposalimiwa, fahayyu, rudisheni salamu, bi ahsana minha, kwa uzuri zaidi kuliko hivyo mlivyopewa. Kwa hiyo kama amekwambia assalamu alaikum, wewe useme assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, au wa rahmatullah, umezidisha, umetoa vizuri zaidi. Au rudduha, au rudisheni kama vile alivyosema yeye, kama vile ulivyosalimiwa. Kwa hiyo mtu akikwambia assalamu alaikum au rudduha, maana yake kumwambia wa alaikumus salam. Bi ahsana minha, kumwambia wa alaikumus salam wa rahmatullahi au wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa yeye akikwambia zote tatu, assalamu alaikum thawabu 10 hizo, wa rahmatullahi 20, wa barakatuh, wewe ukamwambia wa alaikumus salam, hujarudisha vizuri wala hujarudisha kama alivyotoa yeye. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hivyo rahimahullah, vyote sivyo. Na wengine wanasema au rudduha, rudisheni kama alivyotoa yeye, umwangalie alivyotoa, alitoa salamu labda akanyosha na mkono, na wewe pia nyoosha, ndio alivyotoa yeye. Alisalimia wakati ana bashasha, na wewe pia ukuwa na bashasha, ndio alivyotoa yeye. Sasa wa salamu alaykum wa rahmatullah, salam. Hiyo nasema pia utakuwa sivyo. Wapo wanaosema hivyo kwamba wengine wanasema toa kama alivyotoa yeye, muangalie alivyokuwa, alikuwaje. Labda alikuwa anatembea akasimama, na wewe pia utasimama, mrejeshee salamu alafu endelea. Almuhimu kwamba mtu akitoa mpaka wa barakatu haitofaa wewe kuishia njiani. Kadhalika mtu afahamu hakuna ziada katika kurejesha, imethibiti ziada wa barakatuhu wa maghfiratuhu kwenye kurudisha, si kwenye kuanza. Ama taala haina nafasi, sijui imeingiaje, lakini haipo katika maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo salamu iko ina daraja ina sehemu tatu: assalamu alaikum wa rahmatullahi au wa barakatuh, ndio inavyokuwa. Na mwenye kurejesha aangalie mwenzie alivyofanya nini, alivyosalimia. Kadhalika akikusalimia wewe, in sallama alayka faqul wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na ile sifa ya kumrudishia yule aliyekusalimia mpaka wa barakatuh, utamrudishia hivyo. Athani, mambo mengi nitaacha kuzungumza katika nukta hiyo, ina sehemu yake ya kutawasa kuhusu mambo hayo, lakini hapo nitaishia hapo. Kadhalika kule ametaja ukikutana na Muislamu, idha laqita musliman. Je, ukikutana na siku Muislamu huwezi kumtolea assalamu alaykum warahmatullah, hata salamu nyingine kama habari za asubuhi, je wazima, hayo masuala hayo hakuna. Lakini salamu ya kisheria huwezi kuanza hivyo. Labda masala yatakuja, je akikusalimia yeye vizuri, wewe vizuri, assalamu, kwa sababu watu wanaishi katika miji mpaka wakaweza kutoa salamu vizuri tu, akakwambia assalamu alaikum na unamjua huyu si Muislamu. Ibn Uthaymeen anaposema rahimahullah, anasema kwamba akikusalimia vizuri muitikie vizuri, kwa sababu wale waliokatazwa walikuwa wanasema assamu samu alaika wa idha jauka. Sawa, Qur'an inasema hivyo, wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul. Kwa hiyo wao walikuwa wanasema assamu, mauti, assamu alayka ya Rasulullah, mauti yawe juu yako ya mtume wa Allah. Ndio maana kama akisema hivyo sema wa alayka, na wewe pia mauti yawe juu yako. Ilikuwa mtikie. Sasa je, aliyesema vizuri assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alayka, ndio hivyo. Yeye anasema akitoa vizuri mrejeshe vizuri, isipokuwa wale walikataza kwa sababu walikuwa wanaitoa vibaya ile. Je, akipatikana Muislamu leo anasema salamu alaykum, maana mauti ya juu yako, naye utamuitikiaje? Hamna hiyo salamu alaykum. Yesu ya madrasa mtaani. Utamrekebisha pia, mrekebishe kwa sababu atakuwa amezungumza neno kubwa kabisa, kia hajui. Lakini sidhani mtu kama atakuwa anajua maana yake hivyo alafu akasema hivyo. Athani, adabu ya pili yasema Idha aradta ad-dukhula ala ahadin, unapotaka kuingia kwa mtu yoyote nyumbani kwake, ni fasta'dhin, bas omba ruhusa. Omba ruhusa kabla ya kuingia, unapotaka kuingia. Amebainisha mahali pa kuomba ruhusa ni kabla ya kuingia. Waqifan an yamini albabi au yasari, hali ya kuwa ni mwenye kusimama upande wa kuliani mwa mlango au kushotoni kwake. Usimame upande ili usije ukaona ndani, kwa sababu kuomba ruhusa kumewekwa kubisha hodi ili mtu asije akaona aibu za watu na ipatikane stara. Fa in adhina laka, akikuruhusu, dakhalta, utaingia. Wa in qila laka irji', akikwambia rudi, farji, rudi. Qur'an inasema hivyo. Wala watu wasingepata tabu ya kudanganya, sio? Mwambie baba yupo, mwambie wala sipata tabu ya kudanganya. Lao ingelikuwa watu wamekubali dini, mtu akamwambia mzee yupo, lakini anasema sasa amepumzika, basi wala sio kosa. Sasa watu wanadharau, wakianza kupata, zamani tulikuwa tunaungua jua pamoja, maneno mengi tuzungumza, eh? Lakini mtu kwani mtu akikwambia bana nipo lakini nina mgeni tutaonana baadaye, dakika 5, hapana, wewe njoo baadaye. Isipokuwa kwa sababu ya kuna neno nyo watu wa kimiji, watu wana muhali, manake hapo mtu atakasirika, siji tena nyumbani kwako, yeye mbona rafiki yake mali kuliko mimi, yatakuja maneno lakini mkiambiwa rudi rudi. Qur'ani yasema hivi. Kwa hiyo kwanza kuna masala ya kuomba ruhusa kuingia kwa mtu mahali palipokuwa hapajafunguliwa daima, kwa sababu sehemu kama za maduka, sokoni, ubishi hodi, sehemu za kukata tiketi hizo zote hakuna mambo ya hodi, na kuna sehemu nyingine zimefunguliwa mlango wake, lakini zile sehemu ambazo zimewekwa stara hizo ndio ambazo utabisha hodi mtu. Lakini maofisini huko, kwa sababu wao wamekaa kuhudumia watu muda wote, wataka watu waje. Kwa hiyo mtu akifika anaingia, na mara nyingine unaweza kuna ofisi nyingine hapo kuna kioo mpaka ndani waona mmoja anafanya ofisi, kwa maana hakuna neno, wao wako tayari kuwahudumia raia. Tumeelewana? Au mkwenda kwenye basi utaka kupanda wabisha hodi, mwambie konda hodi, hapana, waona kusubiri wewe uingie. Lakini kuna sehemu za majumba ya watu imewekwa suala la mtu kubisha hodi. Kadhalika Qur'ani pia imelitaja jambo hilo. Masala haya katika kile kitabu Adabu za kutumia simu, Sheikh Bakari Abu Zaidi rahimahullahu ta'ala ameyataja vizuri sana akizitumia zile ayati kwenye surati Nur na masala ya simu namna alivyoeleza. Ametaja vizuri jambo ambalo risala ndogo lakini muhimu mtu kujua, hasa katika matumizi ya simu tulionayo. Nayo kitabu Adabu al-Hatif, risala iko, ameyataja haya masala kaya. Kwa hiyo kadhalika kuna masala ya kusimama kulia au kushoto, kwa sababu usije ukachungulia, wala haifai mtu kubisha hodi ukachungulia kwenye mipasuko ya mlango, haitakikani mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo mpaka akupe idhini ya kuruhusu, na kuruhusu ruhusa inategemea watu maneno mbalimbali wanatumia. Karibu, inawezekana mtu ile karibu maana yake ingia, lakini inawezekana karibu maana yake yeye ameshakuitikia, tulie hivyo hivyo, pita ndani, ingia, hiyo nyingine sasa. Lakini karibu maana yake amekuitikia, ameshakusikia. Sio karibu ushatia mkono, subiri kwanza. Karibu kwamba yeye amekuitikia, amejua kwamba yupo, alafu ingia, hiyo nyingine. Kitegemea watu wanatumia ipi katika maeneo hayo. Inawezekana mtu mwingine akisema hiyo karibu, ingia, maana pita ndani. Kwa hiyo pia kujua hurufu za watu, maneno wanayotumia kwenye kukaribishia watu wanatumia yapi. Tumeelewana? Kadhalika unapoambiwa rudi, kwa maana kama hakukupa idhini, akikwambia nisubiri, akikwambia basi njoo, Au nisubiri baada ya dakika 20. Wanasema utaratibu huu alikuwa nao Sheikh Al-Albani rahimahullah, akikwambia nisubiri dakika 5, dakika 5 ndio atakayotoka kupokea. Au nisubiri dakika 15, hiyo dakika itakayofika, kwa sababu katika kutekeleza wakati ndio atakayotoka kupokea, kama amekwambia subiri. Kwa hiyo ukiambiwa rudi, Qur'an inasema hivyo, in qila lakum irji'u, na mkiambiwa rudini, farji'u huwa azka lakum, Qur'an inasema hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye atarudi huku amesononeka au anatoa majibu ya kejeli au amekasirika, amefanya kosa kisheria, amefanya kosa. Sababu Qur'ani, Uislamu umemruhusu huyu mtu kukuambia neno kama hilo kwa udhuru alionao. Wewe ulikuwa unatakiwa ukubali ule udhuru, ile neno alilokuambia lipokee, kwa sababu Uislamu umemruhusu hivyo. Kadhalika pia kuna sura nyingine inatajwa, inawezekana ukabisha hodi usiitikiwe. Sasa baadhi ya watu, si tunawasikia huko ndani kama kuna watu, mbona wako kimya? Ukabisha mara ya pili, watu wana shughuli zao pia, sio lazima wakuitikie. Wana shughuli zao watu. Uko unangoja uende dirishani, si nasikia kama sauti ndani za watoto wacheza, uone vile jeuri, uende dirishani, hodi huyu mwenyewe. Hakuna nidhamu kama hii, hakuna nidhamu kama hii. Kadhalika weka nidhamu katika nyumba yako, asije mtu kuita madirishani, kufanya kadha, kuwa na adabu. Mtu aje mlangoni aruhusiwe au wanyamaze kimya. Ukibisha mara tatu rudi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivyo. Athalithu sammillaha fi ibtidai aklik, sema bismillah mwanzo wa kula kwako, wa shurbika, na kunywa kwako. Qailan, hiyo sammillaha manake bismillah, nasema taja jina la Allah mwanzo wa kula kwako na mwanzo wa kunywa kwako, hali ya kusema bismillah, ndio maana ya sammillaha. Ama albasmala ni bismillahir rahmanir rahim. Kisammillaha, sema bismillah, nasi sarihi iko hivyo. Wa kul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalika, na kula sehemu inayokuelekea mbele yako, katika adabu ambazo watoto pia wanatakiwa wafundishwe. Labda kama mnakula chakula cha aina tofauti, aina nyingine kwa upande wa mwenzio, lakini kama chakula cha aina moja hakijulikani kinachofuata kwa mwenzio ni nini, na ni utovu wa adabu. Lakini chakula ni kile kile, lakini inawezekana upande ule ndo kwenye kitu fulani ipo kule, nyama iko huko, au sijui kuna sijui tungule, kuna bamia iko, kuichukua hakuna neno, kuichukua hakuna neno. Lakini kama chakula cha aina moja na kuna adabu katika kula. Kama chakula kitu cha kuchukua kimoja kimoja, hairuhusiwi mtu kufumba mkono ukachukua kama donge, kwamba umechukua kama tende 10 vya fuala peke yako, ukimaliza warudia tena. Sasa utakula 20 wenzio na 5. Kama kitu cha kuchukua kimoja kimoja, adabu kwamba ukota moja moja mpaka wakuruhusu wenzio, jamani nataka nichukue nyingi, mimi naondoka, mfano sawa, wanachukua. Kama mambo ya unajua, mambo ya vijana katika mambo ya katika shughuli mbalimbali, mambo ya halua hizi, mtu anatiania kwamba ikija nataka akomeshe. Sasa asli mnatakiwa mpate watu wengi, haijaambiwa sahani hii ya watu wawili. Nyinyi mwajipanga vijana kama watatu mumalize sahani moja. Ni utovu wa adabu pia. Watu mko 30 40, watu watatu wakimaliza moja itatosha vipi? Naam, maana kuna watu kama nini prize vile vidole vyao vilivyo, akifanya hivi mtu anaweza kwa nusu sahani nzima alafu ajisifia, inaonekana kwamba mtu ni mtovu wa adabu. Prize sema hiyo ilivyo, kuna watu vidole vyao viwili tu vilivyo vya hivyo, lakini hasa mtu unakata kidogo ili na mwenzio atakata tena hivyo hivyo. Kuna vitu vinachukuliwa hivyo. Almuhimu kwamba kwanza atakula mtu sehemu ya mbele yake inayomuelekea ale. Na Uislamu pia umeshurutisha mtu asile chakula katikati ya sahani, sababu baraka tanzilu alai, baraka inateremka pale. Kila chakula katikati na kwa cha mwisho kula. Watu mfano kama watu wanakula, unaenda kula kati pale mwanzo, unamega pale katikati ya sahani ndio panapoteremka baraka, wasatu As-sahni pale. Tumeelewana? Kwa hiyo wa idha faraghta fal'aq asabi'ak, ukimaliza kula jirambe vidole vyako, wa qul alhamdulillah, nasema alhamdulillah. Hapo kuna masaili yametajwa mbalimbali, kuna masala sita. Kwanza kusema bismillah mwanzo wa kula na kunywa, hiyo ni dhikri inasemwa wakati wa kuanza kula au kuanza nini kunywa, mtu aseme bismillah. Na hilo ndio ambalo limethibiti, na ndio maana al-Imam An-Nawawi katika kitabu al-Adhkar alitaja mambo ya ziada, kuzidisha kwamba mtu akisahau kula wengine atasoma surati al-Ikhlas moja kama hivyo, kwamba asome surati al-Ikhlas, na wengine wataja mambo mengine, wengine wataja mambo ya ziada. Lakini Ibn Hajar ni katika watu ambao amekataa sana suala la ziada, akasema hapana, ibaki vile vile kama ilivyotajwa. Kadhalika Ibn Muflih katika kitabu Al-Adabu Shar'iyya, yeye akataja kwamba hilo ni habari maudhu ya kutunga, kwamba eti mtu akisahau kula aseme asome surati al-Ikhlas mwisho. Al-Imam Shawkani, akina Al-Imam Suyuti, akina Ibn al-Jawzi wasema ni habari za urongo zimetungwa na watu, lakini haithibiti, si sawa sawa. Isipokuwa kuna hadithi kwamba mtu akisahau kula kusema bismillah mwanzo wa kula, akakumbuka yupo katikati ya kula, basi aseme bismillah awwalahu wa akhirahu, bismillah awwalahu au akhirahu, atasema maneno hayo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kusema bismillah mwanzo wa kula au kunywa, kusema bismillah kwa hadithi ya Umar ibn Salama ibn Abi Salama, mtoto wa Abu Salama aitwa Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Ummu Salama akamkuta mtoto aitwa nani? Umar ibn Abi Salama. Kwa hiyo ikawa ni mtoto wake wa kumlea. Kwa hiyo yule mtoto wakati anakula naye ndo akamwambia, ya ghulam, kijana wangu, samillah, sema bismillah. Mtume anamfunza mwanawe wa kufikia wa kambo, akumwambia sema bismillahir rahmanir rahim, sema bismillah, amwambia wa kul bi yaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, kwa sababu mtoto mkono una hama hama kwenye sahani, ni tabia basi ya watoto. Na kula sehemu inayokuelekea, yani chakula kile kilicho mbele yako, maana yake ni hiyo. Naelewana? Nimezungumza kwamba kuna ziada ya Ar-Rahmanir Rahim, Abu Zakaria al-Imam an-Nawawi ameitaja na wengine. Ibn Hajar akamlaumu al-Imam an-Nawawi wakati alipoitaja hii kwamba yeye hajaona dalili yoyote inaonyesha kwamba kuna kuzidisha, isipokuwa hiyo ndio ambayo imetajwa. Kwa hiyo nafsi kama iko sarihi, hata kama kuna jitihadi za wanawachuoni, madhali hii dalili iko wazi, tabaki na dalili hiyo iliyo wazi. Dalili iko wazi ya kusema bismillah, tabaki hiyo. Na kama tumesema, kama atakumbuka baadaye atasema bismillah awwalahu wa akhirahu. Kadhalika kuna kula kwa mkono wa kulia, fa inna shaytana yaakulu bishimali wa yashrabu bishimali. Umeelewana? Shaytani anakula na kunywa kwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo kula kwa mkono wa kulia, Uislamu unasema hiyo. Sio mtu chai umeshika huku, andazi umeshika huku, kuna kunywa chai, kuna kula andazi, huku kahawa, huku tende. La, kula kwa mkono wa kulia, usile kwa mkono wa kushoto. Haifai mtu kula kwa mkono wa kushoto. Kadhalika kula sehemu inayokuelekea ya chakula. Kwa hiyo kuna kula chakula kinachokuelekea Katika adabu usihame mkono ukienda sehemu nyingine, labda kama chakula kitakuwa cha aina tofauti, umekifuata kuchukua chakula fulani. Kadhalika wa idha faraghta fal'aq asabi'ak, adabu ya tano hii, ukimaliza ramba vidole vyako, virambe vidole vyako. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Sahihi Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, idha akala ahadukum ta'ama, atakapokula mmoja wenu chakula, fala yamsah yadahu, asipanguse, asifute, asinawe mkono wake, hatta yal'aqaha, mpaka aurambe, au yul'iqaha, maana yake ni hatta yal'aqaha, mpaka aurambe, au yul'iqaha, au ampe mwingine aurambe, kama mke wako, watu wengine pia na mtoto wako, au tuonekana mleta kituko. Tuzungumza hadithi, kituko vipi? Tuzungumza hadithi. Hadithi yasema hivyo, au urambe yeye mwenyewe au mtu mwingine, au mtu mwingine ampe urambe mkono. Lakini hii wanazungumza, wanasema wanachuoni, hasa watu wa karibu kama hivyo mke. Kuna jambo kama sio kwamba ndio mfano umekaa wewe shekhe umekula, mwanafunzi wako kwenye shughuli urambe kwamba ni sunna. Sababu pia sura watu wataonaje? Itakuwa vipi yani watu watatasawar? Kwa hiyo masala yako hivyo, adabu kabla ya kula ni kusema bismillah. Katika kula mtu ataposahau, kuna adabu nyingine ndani ya kula, kula kinachokuelekea. Baada ya kula kuna masala ya kuramba mtu vidole vyake, kuviramba kwa ulimi, sio kupangusa tishu chakula tele, uchukua tishu manake ustaarabu. Hapana, inakuwa ni kinyume na adabu za dini ya Uislamu. Na pia katika kuramba na wachuoni wasema sio kutoa sauti, yani ulimi ukajiramba mpaka mtu akule anasikia, inakuwa pia inakuwa si katika adabu nzuri. Lakini wasema iwe kimya kimya, mtu afanye hivyo kimya kimya. Kadhalika anasema ukimaliza sema alhamdulillah, alhamdulillah kathira kathiran tayyiban mubarakan fi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana, wala mustaghnan anhu rabbana. Imekuja hivyo pia katika al-Bukhari, lakini imekuja alhamdulillah. Ama alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani min muslimin, nasema hadithi dhaifu. Lakini kusema alhamdulillah alladhi at'amani hadha at'ama warzaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, imethibiti hadithi. Na zipo nini dua mbalimbali za mtu kusema baada ya kumaliza kula. Arabi adabu ya nne, takallam bitayyibi alqawli fi khairin, takallam bitayyibi alqawli fi khairin wakhfid sawtak mutamahilan fi hadithik wansit liman kallamaka muqbilan alayhi wala tuqati'uhu wala tataqaddam bayna yaday al-akbari bilkalami. Amtaja mambo muhimu ambayo watu wengi tumeyakosa katika wakati wa sasa. Hapa pana adabu ya maneno, taja katika adabu ya mazungumzo. Takallam bitayyibil qawli fi khairin. Tayyib alqawli at-tahir as-salim min al-khubth, wal khairu ma rughiba fihi shar'a au urfa. Zungumza kauli nzuri katika mambo, katika khairi, katika mambo ya khairi. Zungumza kauli nzuri katika mambo ya khairi. Khairi ile ambayo imelinganiwa na sheria, kadhalika na mazoea ya watu. Man kana yu'minu billahi, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, anayemwamini Allah wal yawmil akhir, na siku ya kiyama, falyaqul khaira, basi aseme khairi.
Kwa maana azungumze maneno mazuri yale ambayo sheria na ada ya watu imeyasifu. Au liyasmut, au anyamaze. Ukikosa neno zuri, mwingine utasikia mimi kila nikijiangalia naona mdomoni mwangu kuna maneno mabaya mabaya tu, basi usiseme. Ukishaona hivyo tu nyamaza, ndo salama yako. Maana utamwambia mtu neno ambalo hakutegemea vile alivyo na wewe ulivyo. Sasa utamwambia samahani mara 100, lakini lile atakaa nalo atamtazeeka. Kuna maneno mengine yanauma. Hata mtu unapozungumza na mkeo, mke na mume unagombana, chagua maneno. Mweza ukazungumza neno hata muwe katika starehe gani, likikumbuka neno hilo tu la udhi, la vurugu ile maneno hili nini, starehe yenu yote na raha yenu yote inavurugika kwa neno hilo. Chunga mtu bila kumwambia. Mtu atasema, mwingine utasikia nitakwambia neno moja tu hutosahau mpaka utakufa, sijui atakakwambia nini, sijui atakasema nini. Lakini kweli kuna maneno ukiambiwa huwa yasahauliki. Kwa hiyo pia mtu kuchunga, mara nyingine tunazozana baina yetu, tunavutana, kuwa na kifua kipana. Bwana mmoja alikuwa anasema kifuani kwako usijalie mambo yote unayapeleka hapo, weka sehemu nyingine, fanya kama vile kuna sitting room na kuna dustbin huko huko kifuani. Kuna vitu vingine vikija unaona hiki cha upande huu wala sipati tabu, kisije kuja kuchafulia, usilete ukumbini kikachafua. Si kila kitu kikisema kwamba umesikia yale maneno kwa umeisha yako upande huu, ishatia zamani kwenye sehemu ya takataka. Lakini ukijalia kwamba kutaka kila neno likuathiri, utakuwa kila siku utazungumza peke yako ukitembea. Watu na maneno na huwezi kuwazuia, ndilo litasemwa, silo litasemwa, utafanyaje? Lakini wewe ndio jiandae kukabiliana na mambo kama hayo. Kwa hiyo zungumza maneno mazuri katika yale yanayoona kwamba ni kheri. Wakhfidh sautaka, na inamisha sauti yako wakati wa kuongea, usipige mayowe. Muda mwingine inawezekana watu mpo kwenye kikao mnazungumza vizuri, mmoja mtu ashasimama, ashavua shati. Sasa kikao kitendaje namna hiyo? Sote tukiwa kama hivyo, tutamaliza salama kikao chetu? Mpaka watu huko nje watasikia kuna nini, kumbe kuna watu wengine wako hivyo. Mutamahilan fi hadithik, sawa, kuwa mpole katika mazungumzo yako. Tungamana, watu waweza kutungamana. Kutungamana unajua eh? Kutungamana unafahamu? Watu wa Lindi wanasema kutungamana. Kwa maji mtungi yametungamana, yametulia. Kwa hiyo tungamana kwenye mambo yako, tulia. Unapozungumza maneno yaeleweke kwamba umezungumza hichi, umekusudia kadha, sio kwamba wenye kuelewa washaelewa. Sasa watu wote tunataka tuelewe sisi hapa. Zungumza maneno vizuri, wewe mwenyewe kwa upole fikisha lile jambo lako kwa vizuri. Kwa hiyo kuwa mpole katika maneno yako unayozungumza. At-tamahul manake at-tuada, ule utulivu. Unazungumza neno moja moja unafahamika. At-tuada ndio at-tamahul. Tayib, wansit liman kallamak, na nyamaza kwa yule ambaye anakusemesha. Nyamaza, msikilize anayekusemesha, nyamaza msikilize. Wansit, na nyamaza, liman kallamaka, kwa yule anayekusemesha umsikilize. Al-insatu, sawa, al-insat ni zaidi ya kusikiliza. Unaona Allah anavyosema, wa idha quri'a al-Qur'anu, na inaposoma Qur'ani, fastami'u lahu, isikilizeni, wa ansitu. Kusikiliza maana ushughuliki na chochote, kama vile khutba, hauwezi kuwa unachezea simu wala haitakiwi. Wewe unampelekea yule anayezungumza tu, ndio al-insat, zaidi ya kusikiliza. Kwa maana vitu vingine pia viache. Unasema nasikia, wewe endelea tu, lakini anazungumza na wewe, awe endelea tu, lakini mimi nakusikia. Hapana, hiyo sio al-insat, hiyo ni al-istimaa unaifanya wewe. Al-insat ni zaidi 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 ya hivyo. Muqbilan alayhi, hali ya kuwa ni mwenye kumuelekea anayekuzungumzisha, ni adabu.
Wala tuqati'uhu, na wala usimkate maneno, usimkate maneno mtu anapokuzungumzisha. Wala tataqaddam baina yaday al-akbar bil kalami, na wala usitangulie mbele ya mtu mzima, mbele ya mkubwa wako kwa kuzungumza. Kama mmefuatana mnakwenda pale na kakako, aseme yeye, anasema basi zungumza upate ruhusa. Angalia masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala hadithi inda al-Bukhari, aliuliza swali siku moja, akiulizia, alikuwa anakusudia mtende, alieleza afu akasema mnaojua ni mti gani huo? Watu mti fulani wanataja miti ya mbali huko. Abdullah ibn Umar alikuwepo, yeye anajua kwamba kibita unakusudiwa mtende, lakini akaona haya kwa baba yake yuko pale, Abubakar yuko pale. Aliporudi nyumbani akaambia, mimi nilijua mti ule unakusudiwa pale mtende. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye aliwaambia, sasa mbona hukusema? Akasema a nimeona wewe upo baba, kuna Abubakar yuko sana, nizungumze kwa nijibu. Watoto wa kileo ndio anakuaibisha, ndio anaona hivyo. Kuna maeneo na maeneo, mtu nimeulizwa swali, nani anajua hiki hapo, kuna maswala kama haya, lakini panapotakiwa kuzungumza, mara umesema wewe, mara umeharibu mambo mengine ukutakiwa useme. Kwa hiyo kutulia katika kuzungumza, umri una sehemu yake pia, watu wasidharau mambo kama hayo. Unaweza kuwa na elimu nyingi lakini ukashindwa kuifikisha kwa sababu ya umri wako ulivyo, umri ulivyo. Na mtu anapokuwa sana anakuwa na busara sana, inawezekana hata kudhibiti mambo, kuhifadhi ni kunapungua, lakini pia anakuwa na hikma sana, ni tahadhari nyingi. Na kuna ujana, tahadhari mtu huna. Yaani kumbuka wewe ulipokuwa ujana unaweza kuendesha basikeli haina breki, haina nini, lakini sasa ukishakuwa mtu mzima sasa hapa tutakuja kuvunjika mguu hapa, hakuna baba, hakuna mama, wewe mwenyewe ndio unatafuta, afu utaka kuvunja mguu. Lakini zamani kama unaweza ukaendesha kutoka masafa marefu makusudi tu, wala breki uweki taa, hakuna, makusudi tu, lakini umri ndio ulokufanya hivyo. Umeelewana? Kwa hiyo kuta mtu kweli anajua mawaidha anayo, aya anazo, lakini ule umri wake ule ana mambo yake hajaacha siku nyingi. Hayo mambo yake anayo hajaacha siku nyingi huko mtaani. Pia watu hao wanakuwa mtu kuchukua tahadhari kwenye maneno, namna ya kuyasema. Sema mimi siogopi, mimi niacheni mimi. Nyinyi mnaona tabu, ngoja nikazungumze mimi, nitatoa hutuba moja watakoma wote. Sasa haya, hiyo hutuba watu watakoma, atakusikiliza nani? Na watu wanakoma. Na watu wamekuja wasikilize utachozungumza, maneno waelewe, Mola wao amesema nini, uenda kuwakomesha. Yani khatibu kutoka nyumbani uenda kuwakomesha wale wanaosikiliza. Hiyo hutuba kweli? Itakuwa kama hutuba za Hajjaj bin Yusuf, wanatoa hutuba kwamba naona kwamba vichwa vyenu kama matunda vile yamewiva yanasubiri kuchumwa, ndio anatoa hutuba khatibu. Hapo patabaki mtu. Sasa asili ni taaluma, lakini pia umri, kuleleka. Kuleleka mtu na nusus. Achilia kwenye vitabu kwa mtu anaweza kusoma, alafu kuna malezi ya zile dalili wewe mwenyewe unavyozibeba na kuwapelekea watu wengine, kuna malezi yake pia namna ya kufanya. Lakini kama dalili kwamba ukiamka tu utakuja kusema tutaharibu dunia, kama kila ulilolisoma jana kwenye kitabu utakokwambia watu leo, pataharibika wote, pataharibika kabisa. Itakuwa haki lazima isemwe. Haki ndiyo. Haki lazima isemwe. Wakati gani, mahali. Kama waliofahamu makhawarij kwamba mtu aliyekuwa mujahidi sawa kisawa sawa sawa, naam, ni nani? Hadithi inasema hivi. Naam, hadithi inasema kusema haki mbele ya mtawala jeuri za muovu. Hapa kwenye mimbari ndo mbele ya mtawala, na ninasikiliza ni mimi. Mimi ndo mtawala. Hii wanawachuona umepata nafasi uko wewe na mtawala, mwambie ile kweli unaojua kweli. Sasa sio matusi, kuna lugha ya kuzungumza naye kwamba hili liko kadha wa kadha wa kadha wa kadha, wewe ndio unakuwa ni mujahid. Lakini ukizungumzia hapo na message send hiyo, sasa hapana. Alafu unaitumia hadithi ile ndio ushahidi wako, umeiweka mahali si pake ile hadithi. Hapo sio mahali pake. Na hapo wala umwambii mtawala. Hapo unatushawishi sisi tu tukuunge mkono Tumfanyie fujo yule mtandoro chokifanyia wewe, lakini wewe unatia tahrishi, maana unatoshawishi sisi, lakini asili yake hujamwambia mtawala. Kwa hiyo ni kweli umetumia hadithi na unawaambia Waislamu na kwenye membar, lakini wewe hujaielewa hivyo unavyoieleza wewe, na tatizo hilo lipo kwa watu pia. Kwa hiyo kuchunga mtu mzima katika maneno kabir kabir, kama ilivyokuja katika sahihi al-Bukhari, tuambie mtangulize mtu mzima, mtangulize mtu mzima. Al-khamis, adabu ya tano, idha ataita madji'aka, utakapofika mahali pako pa kulala, malalo yako, fatawadda, tawadha. Unapotaka kwenda mahali pako pa kulala, basi tawadha. Madja'u ni mahallu naumi billaili, Waarabu ndio madja, mahali pa kulala usiku. Usiku leo mtu kuna ndo madja. Tawadha. Waarabu wakisema madji, madji, madja ni mahali pa kulala, lakini usiku ndo ada watumia hivyo. Tawadha, udhu kama waswala ule wa kisheria vile vile. Wanam ala shiqqika al-ayman, nalalia ubavu wako wa kulia, lalia ubavu wako wa kulia. Hadithi imekuja sahihi katika Bukhari, idha ataita madja'aka fatawadda wudu'aka lis-salah thumma ittaji ala shiqqika al-ayman, katika Bukhari hadithi ya 247 na Muslim hadithi ya 2710, hadithi ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu. Na lalia ubavu wako wa kulia. Masala ya tatu, watlu ayatal kursi marratan, nasoma ayatul kursi mara moja. Pia hadithi imekuja katika Bukhari, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Hadithi ya Aisha inaeleza muawidhatain mtu, lakini katika hadithi nyingine Abu Huraira ndio anasema iliyotaja ayatul kursi. Kwa hiyo soma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wachawi hawaijui aya hii, wachawi hawaijui, as-sahara. Mtu asiache aya hiyo, kila baada ya swala inasoma, swala zote tano, na wakati wa kulala usiache kusoma ayatul kursi, sababu ndani yake kumetajwa neno kursi, yaitwa hivyo. Wajma' kaffak, na kusanya viganja vyako kama hivi. Wajma' kaffak, hata dua mtu atakiwa akusanye hivi, ile thibiti inda salafi si hivi, mtu akusanye viganja ima kwa kunyoosha hivi juu au kwa kuelekeza usoni kama wanavyoeleza wanachuoni. Kwa hiyo nakusanya viganja vyako, waqra fihima, nasoma ndani yake surat al-ikhlas, surat al-ikhlas wal muawwidhatayn. Kila mara moja unavivia. Kwa hiyo utapuliza mara ngapi? Mara tatu tatu, na kwa mara ngapi? Naam, utapuliza mara ngapi? 9. Surat al-Ikhlas unasoma hivyo, Qul falaq, qul bin au mara tatu mara tatu mara tatu, unavivia katika mikono yako, alafu baadaye unajipangusa sehemu unaoipata katika mwili wako, unajipangusa. Ndio maana akasema wamfuth fihima ay fi kaffaika, na vivia katika ndani ya viganja vyako, pulizia ule mpulizo ambao una mate kwa mbali vipesi. Ndio annafthu, na kuna annafkhu, mpulizo usio na mate, na annafthu ni mpulizo ambao una mate kwa mbali. Kwa hiyo tofauti annafkhu na annafthu. Wamfuth, na vivia, sawa. Maariqi, huyo anasema nafkhun maariqin latifatin, ni mpulizo pamoja na mate bibamba kwa mbali, inakuwa ni hivyo. Wamsah bihima, najipanguse kwa viganja hivyo, mastata'ta min jasadik, sehemu unaoipata katika mwili wako, sehemu ambayo unaiweza na unaipata katika mwili wako, jipanguse hivyo. Hayo ni maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taf'alu dhalika thalathan, utafanya hivyo mara tatu, kama utarudia kusoma mara tatu na kupulizia mara tatu. Sawa, kile kujipangusa, na kila mmoja utakuwa unajipangusa.
Unajipangusa kila moja, wanasema hivyo, kisha unapulizia tena. Kwa hiyo mara moja ukisoma Ikhlasi, kul a'udhu falaq, kul a'udhu bin nasi, ukajipulizia kila mara moja mara tatu unajipulizia, unajipangusa, alafu unasoma tena qul huwallahu ahad, qul a'udhu falaq, qul a'udhu bin nasi. Sasa kila moja unajipulizia, kule kupuliza unapuliza qul huwallahu ahad, ukimaliza unapuliza qul falaq, ukimaliza unapuliza nasi, ukimaliza, alafu unajipangusa mara ya pili, alafu unasoma tena mara ya tatu. Kwa hiyo utakuwa umvivia mara tisa, sio? Yeah. Lakini na kujipangusa mara ngapi? Tatu. Itakuwa umemaliza hizo mara tatu. Wasadisu, adabu ya sita, idha atasta, ukichemua, faghatti wajhaka, ufunike uso wako. Hii pia watu wengi wameikosa hii. Biyadika, kwa mkono wako, mkono wa kushoto ufunike uso wako. Nguo, Mtume alikuwa na nguo, ncha ya nguo, anashika nguo au nyuma ya kiganja unazuia mtu akichemua. Biyadika, kwa mkono wako, kwa maana akiweka mkono wa kushoto na ugeuze, au thaubik, au nguo yako. Wahmadillaha, nasema alhamdulillah, muhimidi Allah. Wahmadillah, na muhimidi Allah. Fa in shammataka ahadun, sawa. Shammataka maana nini? Akifanya nini? Ha? Tuseme vipi? Ah, wewe ndio ukichemua umesema alhamdulillah. Yule anayekwambia rahamukallah ndio shammataka. Akifanya nini? Eh? Wa in shammataka madha? Eh? Na? Umpata wapi? Hasema tu jitetee, ni umpata wapi? Eh? Eh? Manake almushammit ni yule anayemuitikia yule aliyekwenda chafi akamuombea dua, ndio mshammit. Sasa Kiswahili tuseme vipi? Akikuombea dua basi. Wa in shammataka ahadun, na akikuombea dua mtu mmoja, yani na akikuombea dua mtu, faqala, akasema yarhamuka Allahu, ndio huyo shammataka. Sasa akikuombea dua akakwambia yarhamuka Allahu, akurehemu wewe Allah, faqul, mjibu, yahdikumullahu, akuongozeni nyinyi Allah, wa yuslihu balakum, na akutengezeeni mambo yenu. Maneno mazuri kabisa. Yahdikumullahu, akuongozeni nyinyi Allah, wa yuslihu balakum, na akutengenezeni mambo yenu. Kwa hiyo utasema so alhamdulillahi rabbil alamin, wa ahmadillah, sema alhamdulillah, ndio iliyokuja, ndio vizuri, ibaki hivyo hivyo katika nasi ilivyosema. Kwa hiyo shammata kama yake wanasema idha daa laka, akakuombea dua wewe mtu, ndio maana kisha akikuombea dua wewe akwambia yarhamukallah. Na hivyo ndo mtu ukimsikia mtu aliyesema aliyechemua, wewe mwambie sema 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 alhamdulillah, afu mwambie yarhamukallah, aseme yahdikumullahu wa yuslihu balakum, ithibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. As-sabi'u, adabu ya saba, rudda tathaub, amri hiyo izuie miayo. Miayo fahamu, kupiga miayo na kupiga miayo au wasema vipi? Eh? Na miayo sio kwenda mbweu, hiyo tofauti. Miayo kitu kingine, ni mtu wakati wengine anasema akiwa na usingizi, labda mtu amechoka, ndio kupiga miayo, kwenda miayo. Ndio anasema rudda, irudishe, izuie. Kwa maana kwanza, jambo la kwanza unatakiwa ujitahidi kuizuia miayo. Sasa ikiwa imekushinda, kuna maelekezo mengine, lakini rudda at-tathaub, ndio at-tathaub, rudishe ile, zuia miayo, izuie miayo. Khuruju hawa'in min al-fam, ni kutoka hewa ile kinywani, Duna nafkhin, bila kupuliza, inatoka tu yenyewe. Sawa, sio kwamba wewe ndio unapuliza wewe, huwa inatoka hivyo, ndo at-tathaub. Sawa. Wamsik biyadika ala fik, nazuia kinywa chako, nazuia kwa mkono wako juu ya kinywa chako, isiende uzuie mkono, fanye isitoke, ndo kuzuia kwenyewe. Wala taqul ah ah, usiseme hivyo. Mtu asatoka amebia miayo mpaka machozi yanamtoka kama vile simba nguru. Hiyo si katika adabu, si katika. Kwa hiyo Mtume amekataza useme ah ah, useme hivyo. Shetani akutemea mate kinywani mwako ukifanya hivyo. Hadithi imekuja hivyo. Shetani anakutea wala taqul ah ah, hiyo ni sauti inayotoka ile ah, mtu akisema hivyo. Kwa hiyo usifanye hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alitaja al-Imam Abu Daud, idha atasa, atakapochemua mmoja wenu, wadaa yadahu au thawbahu, akaweka mkono wake au ataweka mkono wake au nguo yake, ala fihi, katika kinywa chake, ataweka mkono wake au nguo yake juu ya kinywa chake, wa khafadha au ghadda biha, na atateremsha sauti yake. Ama masala ya miayo, miayo imekuja at-tathaubu min ash-shaytan, miayo inatokana na shaytani. Fa idha tathaaba ahadukum, atakapopiga miayo mmoja wenu au atakapoenda miayo mmoja wenu, faliyaruddahu mastataa. Hadithi imekuja hivyo katika Sahih Muslim na Sahih Bukhari. Katika Sahih Bukhari hadithi 3289 na katika Sahih Muslim hadithi 2994, hadithi ya Abu Huraira. At-tathaubu min ash-shaytan, miayo inatokana na shaytani. Fa idha tathaaba ahadukum, atakapoenda miayo mmoja wenu, faliyaruddahu mastataa, na ajizuie kiasi anachoweza. Fa inna ahadakum idha qala ha, unaona, hakika mmoja wenu akisema ha kwenye kupiga miayo, dhahika, shetani anamcheka. Sasa sijui anachekaje shetani, sijui shetani anacheka vipi? Shetani hakucheka kweli kweli. Yeye mwenyewe hana adabu, ndio maana yakifanyika mambo yasiokuwa mazuri yanampendeza. Athaminu, adabu ya nane, idha intahaita ila majlisin fasallim, unaona, wajlis haithu yantahi almajlis. Idha intahaita ila almajlis, utakapofika kwenye mkao, katika majlis, kikao, wajlis haithu yantahi almajlisu, kaa pale palipokoma mkao. Kwa maana kama watu wamekomea pale, kaa huko, usikatekate shingo za watu ukaja kukaa huku. Kaa kule, kaa palipoishia kile kikao cha watu walipokaa, ule mkao wa watu walipokaa, na wewe kaa hapo. Huo ndio Uislamu unaelekeza hivyo. Labda kama wewe ni mtu sasa, labda ndo mgeni rasmi sasa umekuja, watu wanajua mgeni rasmi huwa anakuja mwisho. Labda wapite watu, imamu Ijumaa msikitini, mtakuja vitu kama hivyo vina nafasi yake. Wala tajlis baina ash-shamsi wadh-dhilli, usikae baina ya kivuli na jua. Sehemu nyingine ya mwili ikawa iko kivulini, sehemu nyingine ipo juani. Tumeelewana? Hayo ni majlisu shaitani, katika hadithi nasema hivyo, majlisu ash-shaytan. Hadithi alitaja Imam Ahmad katika Musnad, hadithi ya 15421. Shaitani huwa anakaa hivyo sababu umeudhulumu mwili. Kama vile mtu kitu kama pea, kama kiatu, usivae kiatu mguu mmoja, mguu mwingine hauna kiatu, unatembea. Ndio shaitani yuko hivyo. Kama wanawake vaa herini sikio moja, nyingine haina herini. Kwanza ni uhuni, utavaa vipi hivyo? Sababu asili yake hili na hili na tofauti gani sikio hili? Na vipi? Huwezi. Kwa hiyo na viatu ndio hivyo, ukivaa huku na huku. Tumeelewana? Sasa mtu asije kuuliza, je, nikiwa mpirani? Unajua kusema labda mpirani unavaa kiatu ule mguu unaopiga.
Kwani mpirani wewe si umvaa kiatu? Tunazungumzia habari ya kuvaa kiatu. Hata kama unaingia chooni mpirani, mwanzo umvaa viatu tu, vaa viwili, ndio ilivyo inavyokuwa. Hizo ni katika adabu. Kadhalika mtu unavokaa mwili wako usiuweke sehemu juani, sehemu kwenye kivuli. Labda mtu kama kuna tatizo ameambiwa sawa, sehemu ya mwili wake yake juani, sio kama hivyo. Lakini katika hali ya kawaida hata kama hivi mtu umekaa sehemu inapigwa na jua, sehemu nyingine ipo kivuli, ima kaa wote juani au wote ndio kivulini. Hivyo ndio ilivyo. Ima kaa wote juani au unaenda kivulini, wote ukae hivyo. Halafu anasema wala tufarriq baina ithnaini illa biidhnihima, na usitenganishe baina ya watu wawili isipokuwa kwa ruhusa yao. Umekuja watu wamekaa kama hivi msikitini, kama pale wamekaa, wewe unakuja pale kati unaambia unataka kuswali. Wale waliokaa wawili wale waombe ruhusa, jamani nataka kuswali, nipeni nafasi, wanasogea. Lakini wenyewe kama wamekaa hivi usitenganishe kwa ruhusa yao. Mnaonaje tatizo hilo katika misikiti hasa Ijumaa? Haki adabu ya Uislamu. Na huenda wale wanakuchukia wale, lakini wamekuacha tu, lakini wamekasirika. Lakini mtu na mwingine ukuta watu jeuri asogee, kaa pale pale kama amekaa hivi. Wewe kile ukimsogeza. Na kuna watu wengine katika misikiti, kuna wazee wana sehemu zao hawataki akae mwingine. Mtume hilo amekataza. Lakini shaona hivyo Mombasa, imeona hivyo mtu anamtoa mtu katika sehemu anaswali sunna, akamtoa hivyo akamsogeza pembeni, alafu akasimama yeye pale akaswali mwenyewe. Sehemu yake akija anaswali pale yeye. Lakini mtu amekataza kufanya kama ngamia katika misikiti, kutengeneza sehemu. Labda kama mtu amekaa kama hivi, akinyanyuka akaenda sehemu anarudi tena, ile ni haki yake. Akimkuta mwingine amtoe. Lakini sio Ijumaa umekuja kuacha bakora yako, umekwenda shamba, ukirudi uje kukaa pale. Kama kwenye magari ya miji miji, kuna miji mingine ukienda watu wana utaarabu, ameshakiweka kijipochi chake saa 12, gari inaondoka saa 5, siti yake yeye amezuia. Na uona hata nauli hajalipa. Ndio. Maana ukilipia yako hiyo, kwamba yako namba moja, tiketi yako imeandikwa yako wewe, yako wewe kweli unastahili wewe. Kimkuta mtu utamtoa. Kuna bwana mmoja nilishuhudia, kuna gari kutoka, kuna Aisha toka Tanga kwenda Mombasa, lakini yeye sharti akae siti ya mbele kila akija kwenye gari, na ana pesa, kwa hiyo anapishwa siti ya mbele. Akikuta siti ya mbele hakuna, yuko tayari, akasema, ananiambia ile kona, ataweza gari nzima akaenda akapelekwa Mombasa, amekaa siti ya mbele peke yake kwenye Hiace, lakini apate siti ya mbele. Akuonyesheni nyinyi kwamba ana uwezo. Basi watu wakishakuwa na mali, mambo kama hayotokezea. Utajwa baadhi ya mambo hapa Unguja, sijui kama ni kweli. Zamani kuna bwana mmoja alikuwa na pesa, ananunua kila kitu kikiuzwa, akaambiwa wewe basi kila kitu bwana unanunua, uachii wenzio. Akasema hata Mungu akiuza kipande cha mbingu tutanunua. Nyinyi mnaijua bali eh? Miaka hiyo tukiambiwa baadaye akawa amehamia sehemu fulani huko anaishi, lakini hali yake ni mbaya kwa miaka hiyo zaidi ya 20 ninapozungumza, sisi sijui sasa hivi hali ikoje. Lakini madhali mtu yuko hai atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wanadamu namna walivyo. Na kuna watu wamezungumza maneno mabaya kuliko yeye pia katika ulimwengu. Ndio dunia ilivyo. Hasa mambo ya ukipata nafasi, kupata mali, ni vitu kuchanganyika pamoja na ucha Mungu vinakuwa vigumu. Aliyeruzukiwa hivyo basi amepewa kitu kikubwa sana, kwamba ni kama vile mfalme alafu ana takwa. Hivyo ni vitu, kwa sababu wewe una ruhusa kumwambia. Ukisema watu laleni saa 12 watalala wote, wewe unafikiri jambo dogo hilo? Amkeni watu wote waende shamba. Kuna uko China wapi kwa watu wote shamba, wote vaeni nguo nyeusi, nguo nyeusi, tuapishane na nguo zetu nyeusi. Mtawala amesema hilo sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Alafu ukawa mcha Mungu, ni jambo kubwa. Usione kwamba, usicheke mtu. Hata wewe ukipewa wadhifa fulani uweze kumsimamia tu mtaa huu, gawa mahindi basi, unaweza ukalala mpaka saa 5 ndo unaamka, alafu wagea watu 10 sema nimechoka kwa nenda kunywa chai.
Na umpewa kugawa mtaani tu. Watu wakati huo walivyokuwa, mtu unaweza mkajipanga msururu hapa na kule, mwitafuta nusu kilo tu. Mtu anaweza leo anaumwa, afu anakaa barazani na bakura yake na watazama mtu. Sasa vipi yeye? Kwa hiyo mtu kupata kuwa na nafasi na mali, ni kweli mtu akamtoka neno baya au akafanya maamuzi mengine mabaya, lakini watu jitahidi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwatenganishe watu wawili isipokuwa idhini yao. Wala tuqim ahadan min majlisihi, na usimuinue mtu katika mkao wake, mahali pake pa kukaa, usimnyanyue, usimuinue. Na akinyanyuka mtu usikubali, ukija akakupisha kwenye kiti, wala watu hawakuwa wakifanya hivyo. Labda mtu mzima, baba yako, nafasi kama hizo kweli, mtu kama yeye, watu mfano wake, mamzazi. Wafsah liman dakhala, natoa nafasi kwa aliyeingia. Kwa hiyo mtu kama anataka kuingia hivi, jiteji toeni nafasi. Wafsah, si imekuja kwenye Qur'an fafsahu fil majalis, sio yafsah yafsahillahu lakum, toeni nafasi. Kwa hiyo kama mtu hata kwenye swala, inawezekana mtu akaja pembeni, kuna nafasi ndogo, basi kweni lainisheni mikono yenu kama katika hadithi ilivyokuja, naye apate nafasi aingie. Wafsah, toeni nafasi liman dakhala, kwa yule aliyeingia. Wadhkurillaha fihi, na mdhukuruni Allah fihi, na mdhukuruni Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo majlis. Fihi yani katika majlis, msikae bila kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Adabu za kukaa kwenye vikao, ni kikao kina hasara. Kama kikao kizima mtakaa mwanzo mpaka mwisho hajataja Allah, basi pana hasara kikao hicho. Wa aqalluhu kaffaratuhu, na uchache wake wa kumdhukuru Allah ni ile kafara yake. Fataqulu subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Kwa uchache basi sema hivyo. Huo ndio uchache wa kushukuru. Hadithi imetaja al-Imamu Abu Daud. Na uchache wa kumdhukuru Allah, sema subhanaka, kutakasika na makosa ni kwako, Allahumma, ewe Allah, wa bihamdika, na himdi zote ni zako, sifa njema zote ni zako, ashhadu an la ilaha illa anta, nashuhudia hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, la ilaha, astaghfiruka, na kuomba msamaha, wa atubu ilaika, na natubia kwako. Inaitwa kafaratul majlis. Kafara, kwa sababu kafara ya majlis, kikao, mambo mengi yanayozungumzwa yanakuwa yanazungumzwa mambo ya makosa, mambo ya lahu. Kwa hiyo mnatoa kama mnafanya kafara ya kikao. Atasi wa adabu ya tisa, a'ti tariqa haqqahu, ipe njia haki yake, ipe njia haki yake, njia ina haki yake. Faghudda basarak, inamisha macho yako. Wakufa aladha, naondoa udhia. Warudda salam, naitikia salamu watu wakipita wakatondoa haki ya njia hii. Wa'mur bil ma'rufi, naamrisha mema. Wanha anil munkar, na kataza uovu. Unapokaa njiani mambo hayo uyajue na uwe nayo unapokaa njiani. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, iyyakum waljulusa ala turqat, tahadharini na kukaa katika njia, kukaa katika njia. Masahaba akasema hatuna budi sisi, lazima tukae kwa sababu ndio vikao vyetu, tunazungumza, tunakutana. Qala, akasema fa idha abaitum illa almajli illa almajalis, mkishindwa isipokuwa lazima mkae. Fa'atu at-tariqa haqqaha, ipeni njia haki yake. Qalu wama haqqu at-tariqi, wakauliza ni ipi haki ya njia? Qala ghaddu al-basar, kuinamisha macho, wa kafu al-adha, na kuondoa udhia, wa raddu salami, na kurudisha salamu, kuitikia salamu, wa amrun bil ma'rufi, na kuamrisha mema, wa nahyun 'anil munkar. Ukishindwa musikae, mkishindwa mambo hayo musikae njiani. Lakini panafanyika uovu, wewe unafurahia na umekaa hapo hapo, nyanyuka uondoke basi, nyanyuka uondoke.
Kwa hiyo haki tano hizo za njia zimetajwa. Al-ashiru, adabu ya 10, ilbas aljamila min athiyabi, vaa nguo nzuri. Wa afdaluha alabyad, na iliyo bora ni nyeupe. Wala yujawiz ka'baik, wala isivuke kongo zako, kongo mbili zako, sufla, kwa kwenda chini, kwa chini, kongo hizi mbili, vifundo viwili. Wala yujawiz ka'baika, ka'b, na wengine wasema ka'bu ni hii iliyotokeza nje, ndo ka'b ya inayotokeza nje kwenye mguu, ipo huku na huku. Na isivuke ka'baika, kongo zako mbili, sufla, kwa chini isivuke, ndo nguo ya mwanamme. Natakiwa uvae hivyo, usivae isbali, nguo ikawa inaburutika. Kuvaa nguo nzuri, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Hadithi katika Sahihi Muslim, hadithi ya 91, Ibn Mas'ud, Allah ni mzuri anapenda uzuri. Ilbasu min thiyabikumul bayada, vaeni katika nguo zenu nyeupe. Fa innaha min khairi thiyabikum, hakika hizo ni katika nguo zenu bora. Wakafinu fiha mautakum, na wakafinieni hizo maiti zenu, wavalisheni nguo nyeupe. Kadhalika hadithi ya kuhusu isbali ma asfala min alka'baini, kilichozidi ya kongo mbili, kilicho chini ya kongo mbili, kile kilicho chini ya kongo mbili, min alizari, katika kikoi, fa finnari, basi ni motoni, mtu ataingia motoni kwa ajili ya hicho kilichozidi kwenye kongo mbili. Kwa hiyo watu jitahidi wanaume kuvaa nguo isivuke vifundo vyao, ndio nguo ya mwanamume. Wala usione aibu wala kuona haya, ni mavazi tu. Kuna wengine wanaamua wanavaa mashuka huku chini, kuna jishuka na huku wanavaa kwenye bega tu, na wanaishi wenyewe, wala hakuna neno, na wanasifiwa. Hiyo utamaduni wao, wala hakuna neno. Utapanda ndege hivyo hivyo, wala akatazwi kwamba shuka, unapanda na mashuka huko. Kwa hiyo nawe vaa, ni nguo tu, vaa na wewe umvaa kwa ajili ya thawabu. Ya vaa kwa ajili ya dini, wewe usipate tabu kwa hiyo, wala hakuna neno. Watu wanatembea, mtu ndevu zake na kanzu yake, mtu mwema wala hana shaka. Waliojificha hivyo hao makhawariji walikuwa wajificha. Mtu wala afanyi kazi gereji, anajitia magrisi asikamatwe, na amesema mwenyewe maneno ya ovyo ovyo. Lakini watu wameishi mpaka wazee wetu majumbani, jamani, basi nyoeni, basi hizo kanzu, matatizo. Ambaye hapana, serikali na watu wake na wajua, kwa sababu hii nguo hata bungeni unatakiwa uvae kanzu na koti, wakiwa sema vaa na koti na kofia. Wamesema kitu kizuri kabisa, kwa sababu ukamilifu wa mavazi, mtu anavaa hivyo mavazi ya kiungwana na ya watu wa kheri wakivaa hivyo katika miji. Kwa hiyo lipo ni vazi linafahamika. Sasa kama mtu wa kanzu kama tu hivyo, wao wana kanzu zao za kukamata. Na hata hizi ndevu pia, hizi ndevu ziko aina mbalimbali. Kuna za dini na kuna ndevu za kutaka kukomboa nchi. Hata Mandela alifuga ndevu hizo kwa ajili ya kutaka ukombozi, zipo, kuna ndevu hizo ziko. Wao serikali wanazijua. Lakini wewe fuga kwa ajili ya dini yako, lakini umechonga huku, mara kuna T, kuna O, wewe una dini kweli? Hiyo dini ya vipi? Lakini ndevu za dini, mtu anaonekana maisha yake namna alivyo, mtu wa dini. Na ni kitu kikubwa. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah alipopata maradhi akaambiwa kuna dawa ukifanyiwa nywele zako zote mwili mzima zitaondoka. Akashika ndevu na hizi pia, akaambia na hizo pia, akaambia niacheni nife nazo, mnaona haya kwenda kukutana na Mola wangu hali ya kuwa sina ndevu. Amekufa hivyo. Ni kitu kikubwa. Manabii walikuwa nazo. Manabii, Nabii Musa, la ta'khudh bi lihiyati, alikamata ndevu zake. Nabii Musa alikuwa nazo, na Mtume sallallahu alaihi wasallama, masahaba wakijulikana kwa hivyo. Kwa hiyo weka na Uislamu wako, madhali una shari na mtu, taratibu na kanuni za nchi za kazi, weka na ukipata bugdha katika dini yako utapata thawabu. Ukibugudhika katika dini yako utapata thawabu katika hiyo. Kwa hiyo kuvaa nguo kiasi cha kufika kwenye kongo kwa mwanamume ndio jambo la sawa sawa, na hayo ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akivaa nisfu saqi, nusu ya muundi, Sawa? Lakini ameruhusu kuvaa katika nini, juu ya nini? Kongo mbili, hakuna tatizo katika hilo. Hivyo, lakini hakuna tatizo katika hilo. Kadhalika katika aliyoyataja, wabda biyaminika libsan, naanza kuliani kwako kwa kuvaa, wabishimalika, na kushotoni kwako, khal'an, kwa kuvua. Wakati wa kuvua anzia upande wa kushoto, hata kiatu kitu cha pea iko hivyo, vaa kuanzia kulia. Kanzu pia, suruali, shati, tishati yako anzia upande wa kulia. Katika kuvua anza kushoto. Ndio ilivyo, ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpaka hapo itakuwa imekamilika. Tamma matnu al-adabi al-ashara bihamdillah. Kwa hiyo itakuwa imekamilika hapo. Kwa hiyo tumetaja kwa ufupi ufupi, lakini ni mambo yanafahamika, ni vile kuhimizana na kuelezea masuala ya kisheria namna yalivyo. Insha Allah mambo mengine tutazungumza wakati mwingine. Nasallallahu an yuwafiqana wa yuwaffiqa jamia almuslimina ala ma yuhibbu wa yarda, wa nasallallahu an yuallimana ma yanfa'una wa an yazidana ilman, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jazakumullahu khairan. Kwa hiyo insha Allah wakati wa maghrib, baada al-maghrib itaendelea na muhadhara wetu, na natarajia utakuwa wa mwisho kwenye kuzungumzia masala ya dharura tufahmi alkitabi wa sunna bifahmi as-salaf as-salih. Barakallahu fikum.